Makundi. Mnashiriki kwa mara ya pili hatua makundi baada ya miaka miwili. Unaizungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. La pili kwamba vijana wamepambana na wamejua nini umuhimu wa mechi. Sema mechi ilikuwa ngumu sana kutokana kwamba Ethiopia hali ya hewa ilikuwa nzito sana. Na stili tumetoka kutoka airport kwenda kutoka Addis kwenda Hawassa ni safari takriban tumetumia masaa 5 na mpaka 6. Ila tu kusema ukweli vijana wamepambana na wameweza kuitetea klabu yao. Na nashukuru sana mashabiki wa Yanga Afrika waliokuwepo Tanzania kutupa support na kutuombea. Ila bado tuna safari ndefu kutokana kwamba mashindano bado yanaendelea, kutokana kwamba mashindano ni magumu na timu zilizoingia ni nzuri, ina maana natakiwa tuendelee kufanya mazoezi na kuweza kufanya vizuri katika group.
Cannavaro, mnashiriki kwa mara ya pili. Mwaka 2016 mlishia hatua makundi. Sasa hivi kama mna experience, mnadhani mara ya kwanza mlikuwa wapi?
Cannavaro, kwenye kujibu, jitahidi kuangalia kamera.
Kwanza tunatakiwa kwamba tuwasikilize walimu. Najua tumeshiriki mara pili, ila tunatakiwa tuwasikilize walimu na tuweze kufanya vizuri, kwa sababu kwamba mashindano haya ni magumu na kama huwezi hujaandaliwa vizuri huwezi kufanya vizuri. Lazima tunatakiwa tuandaliwe vizuri ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Mashindano ni makubwa kusema ukweli. Tunatakiwa tuwasikilize walimu wanavyotufundisha mazoezini, tupunguze makosa ambayo tunafanya kwenye games, basi tutaendelea kufanya vizuri katika mashindano matima. Ila yoyote ambaye atakayepata nafasi atacheza vizuri.
Kapteni, kwa hivi.
Naam.